Mtazamaji wetu wa Simamia TV na Simamia.com, leo tunakuletea taarifa zinazohusiana na ni namna gani vijana wa kike hawapendi kujishughulisha na shughuli za uendeshaji wa vyombo vya moto, mfano bajaji, bodaboda, mabasi, magari makubwa. Lakini leo tunaungana na mwenzetu ambaye yuko Ulaya, ambaye ameweza kufanya mahojiano na binti ambaye anaendesha gari kubwa aina ya tingatinga linalohusika katika ubebaji wa magari mabovu kupeleka gereji, lakini pia magari yaliyokwama. Tuungane naye Baraka Bitaliho, yeye ataweza kutuonesha ni kwa namna gani vijana wa Ulaya wa kike wanajishughulisha zaidi na vitu ambavyo ni kazi za kiume ama ni shughuli ambazo tungesema kwa Bongo ama TZ kwamba wanafanya wanaume, lakini kule wanafanya hata mabinti wadogo wanajishughulisha kuweza kujipatia kipato cha kila siku, ili hata Tanzania tuweze kujifunza kwamba sio kila kazi ni ya mwanaume, kuna kazi pia wanawake ama vijana wa kike tunaweza tukafanya hata kama ni shughuli nzito za wanaume. Tuungane naye kwa taarifa zaidi juu ya uendeshaji wa vyombo vya moto kwa watoto wa kike.
Unaweza kuona binti amekuja peke yake na ndinga nzima yuko peke yake, basi anafanya kazi yake kwa mahiri, kwa hodari zaidi, na tumeona share nyinyi na wanasimamia wenzetu jinsi gani kazi hazina tena jinsia, hazina limits. Unaona, hazina limits, ni utendaji wa kazi. Kama unaweza kufanya kazi, basi gari unapewa, kazi unapewa, na ndio mambo ya wanasimamia wenzetu. Ubinti isiwe hoja, isiwe kisingizio ya kwamba huwezi kufanya kazi ama huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu wewe ni binti, wewe ni nani. Hey, can I ask you a question? I'm making a video to inspire a lot of women to be able to tow. It's really impressive. What's your name?
Tatiana.
Tatiana. Tatiana is actually towing the car on herself. No help, nothing. And you've been doing this work for about how much time have you been towing cars?
Sorry? For like 6 months.
6 months. Do you also work at night or it's only during the day?
No, it's a 12-hour shift, so Yep.
12-hour shift. So like today, this is a workout, 2 o'clock.
I'm out at 9 tonight.
9 tonight.
Yes, sir.
And you've seen all kind of accidents with this kind of job.
I'm sorry?
You've seen all kind of accidents doing this kind of job.
Yeah.
It's very impressive. Thank you.
Thank you.
Basi ndio binti anaitwa Tatiana ambaye shughuli yake kwa sasa ni miezi 6 kwa hii kazi mpya, lakini nafikiri amesema amekuwa anafanya hii kazi kwa muda wa miaka 3. Kabisa binti wa Kitanzania ama binti yoyote, basi usije kukubali mtu ashushe hadhi yako eti huwezi kufanya kazi kisa wewe ni mwanamke. Tumeona tuwaonyeshe mabinti wengine ambavyo jinsi gani kazi hazina tena
Have a good day.
nini, hazina tena jinsia tena. Unaona? Tunaona mambo ndo hayo, na tumekuja hapa kuhakikisha gari linawekwa kwenye kitanda na linapelekwa garage. Na kama unavyojionea tunaona kabisa binti ameingia kwenye kanandinga hilo, na fanya mambo yake kama dume vile. Unaona? Kwa hiyo kabisa kabisa, unaweza kuona ananyanyua kitanda cha kubebea gari ili pressure iweze kuwa balanced na atimu wenzake kupeleka gari huko ambako inaenda kutengenezwa. Nafikiri kama unaona kabisa yeye ndio anaendesha, tunajaribu kumwangalia kwenye kioo na ana sign ya kwamba anaondoka na gari itaondoka zake kwenda garage. Bwana Simamia TV, usiruhusu mila desturi zikuzuie kufanya chochote. Unaweza. Uwe mtoto wa kiume, wa kike, wewe tia moyo tu na jitihada. Yaani usijaribu usiwe kilema, sababu tabia ya watu wengi wanasema mimi kwa sababu niko kitu fulani, mimi yani kuna ule ulemavu fulani wa kiakili, wa kifikra ambao unazuia watu kujaribu vitu vipya. Unaona, unaweza kuona ni binti ambaye ana miaka 19 amepewa ngarandinga, anabeba gari hilo analipeleka garage. Hizi kazi mara nyingi unaweza kufikia ni za kiume, kwa sababu wanaume wengi ndio wana Unakuta wako barabarani na polisi, basi gari linaondoka zake. Asante sana, endelea kuwa nasi Simamia.
Asante sana Baraka Bitaliho kwa taarifa hiyo juu ya uendeshaji wa vyombo vya moto kwa watoto wa kike. Ndugu mtazamaji wa Simamia TV, toa maoni yako kuhusiana na swala zima la uendeshaji wa vyombo vya moto kwa watoto wa kike wa Tanzania kupitia YouTube channel yetu, Instagram page, Facebook, Twitter, lakini pia katika website yetu ya www.simamia.com. Ulikuwa nami Aunty Julie pamoja naye Baraka Bitaliho.